Yaani watu wa OLKALAU wanakaa kama kale katoto kenye kanapendagwa na mama.
Hizo kampeni zitafanya tuombee ma MP vibaya.
Wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo OLKALAU sijui tutakaa namna gani?
The way William Ruto is dealing with the people of OLKALAU, you eat his beans, you eat his rice, and then you go and vote for Sammy Douglas Kamau Waweru.
Mambo inaendelea kuchemka OLKALAU. Nilisikia sahi watu wa OLKALAU wana order kile wanataka na inaletwa.
Hizi vitu zote zinapelekwa huko OLKALAU, na kama sio hii by election hawangewahi ziona.
Serikali ina deliver, serikali inafanya kazi. Ama wewe hujaona OLKALAU?
Majamaa huko OLKALAU gava ametumia machingi pa kitu iko. Wanapeleka ma projects, wanapeleka ma empowerments. Alafu tu wa lose. Ai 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 ai, mambo ni za chacha.
Kuna by election inakuja pale OLKALAU. Na hapo OLKALAU bado tumesema tunaenda Sunday kama Linda Mwananchi.
Ai, watu wa OLKALAU sahii kitu mmebakisha ni vijana wenyu kutafutiwa mabibi. Kitu mmebakisha watu wa Olkei. Eh? Ana kenyu. Mahewa.
Baadhi ya vijana wamebuni mbinu ya kudaka tonge zaidi.
Sasa unajua serikali imetufungulia hoteli. Imetufungulia hoteli. So mimi nikiwa nimevaa kofia ya DCP juu, watu wa serikali wakiingia ni kutoa tu, naingia kwa mkutano ya tunapata 330, lakini watufikishia hata kama ni ngili.
Mimi sitaki mtu, mimi nataka maendeleo.
OLKALAU, OLKALAU, OLKALAU. Hadi tuktuk. Haki ya Mungu. OLKALAU nyinyi. Umesema hakuna kubakisha chochote. Haki. Sasa mwanze kuona warembo kutoka Nairobi sasa. Wakuje. Si ndio? We? Haki nataka kuona nani atalonchi. Hii lazima italonchiwa hiyo. Oh my God. Ni noma. Ni hatari. Ni danger guys. Hey.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, of course mnajua kitu inaendelea kule pale pande za OLKALAU, nakwambia wewe wewe wewe. Yaani kukula tu kukula tu kukula tu, yani vitu zinakuja left right and center, si gas, si nini, si mattress, si pesa. We ni noma manze. Na watu wa OLKALAU wanajua kuenjoy. Like they are not hata waongei. Kofia ni mbili, one term na two term. Yani ya UDA na ya timu ya Gachau. Yani like na ya Riggy G ya Mtemi, nakwambia ni noma. Ni noma. Unaingia hivi kwa line unakula, Timu ya Riggy G, I mean DCP. Unaingia hivi kofia unavaa ya DCP, unaenda kwa DCP unakula, unaenda kwa UDA unakula. Ni noma hiyo design. Unajua by the way wana compete kwa sababu wanataka kuona nani ndio champion hizo pande za OLKALAU. So ni noma manze. Watu wa OLKALAU unajua you guys are mnajibamba sana. Na hivyo ndio inafaa by the way. Hivyo ndio inafaa. So tuendelee hivyo manze, tuendelee tu kusupport, tuendelee tu kukula bana vile inaweza bana. Let's go, let's continue bana. Kula kama hakuna chance nyingine ya kula. Hata huyo mwenye utamchagua, like kuna time nyingine ya hata kusaidia, ni sahi ndio kula. Na hiyo ndio kitu mnajua. Kula, chukua mattress, chukua gas, chukua everything and enjoy. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget to support the channel.
Huko OLKALAU unaweza pata kasingo. Sitaki kukaa sana. Wiki moja, siku leo ni date. Siku 4 hivi. Kasingo unaweza lipa kama how much. Hata sitaki vitu mingi. Kanyumba tu mahali hata kama kana mlango. Kale kakujiekelea tu. Mahali kwa kuweka shopping. Kuko watu wanafanya shopping. Watu wa OLKALAU msikuwe watu mko na wivu. Tuiteni. Okay? Tukuje tufanye shopping. Huko kue. Huko ni wholesale na kupewa. Wholesale na kupewa. Lakini sasa nimesikia kuna shida. Ati hiyo gasi ya papo inaisha, watu wanakataa kurefill. Hiyo pia ni kama hiyo gasi ni ya one term. Juu hauwezi refill. Watu wanaing'olea wanasema hii. Kuna msi alichemsha na yake githeri na matumbo ikaisha, akaambiwa hii.
Difficult to be broke in OLKALAU right now. In fact, if you want a loan, Tafuta tu mtu mwenye anaishi OLKALAU, best yako, umwambie akupatie loan, cause ile pesa inamwagwa huko. Let me tell you, for instance, this group of people walikuwa wameambiwa they will be given 2000 shillings each to attend a certain meeting of somebody who they don't want to vote for. But walichukua hiyo thao mbili and then akili mtu wangu wakasema tunachukua thao mbili yenyu na hiyo meeting kabla ianze hivi tunaenda na hakuna kitu yenye mtatufanyia. Do you know what? That is exactly what they did. So let me tell you, in the OLKALAU by-elections, we are about to see a lot. So stay tuned.
Kenyans learn from OLKALAU. Please, wakuje tu wafunze watu lessons kwa sababu nikaa clearly hamjui kucheza game kaa watu wa OLKALAU wanajua kucheza game. Mavile wa bantu mko mna support, si ndio? Hatununui. Simple. Si, hapana, hapana, hapana. Si mli support mkasema kwa njia. Sasa hatununui. Sasa saizi vile wale mlikuwa mna support wacha wakuje wawasaidie. Mnaona hatukatai, we uza. Lakini wenye watanunua ni wale walikuwa na support. Even campaign zao. Oh, if the leader that they do not want, hadi na rap, the leader hawataki, wanawapea pesa, wanachukua tu, tutakuja, hawakuji. That's how you're supposed to play the game. Lakini nyi wengine wenyu mnataka tu mbebee akili tu kwa rasa hivi tu, yani wewe usifikirie tu, wewe vote tu for the sake of ulipewa unga moja na 2K. Imagine. No, ukiangalia campaigns zinafanyika huko OLKALAU, it's expensive as you know, it's really expensive. These people are getting zile nini za stima, they've been given a lot of money, nini nini nini, they've really been investing on for them to just vote. And that speaks a lot. It's because of who they are, the position they are, the standard they've put for themselves. But sasa wewe, badala mwende huko nyinyi musaidiane pia nyinyi mweke kwa hizo standards. As long as kuna watu wenye watasettle for low standards kwa community yenyu, mjue hivyo ndo mtabebwa. Na kama ndo majority, the worse it is for you guys. Truly, if I'm being honest. If someone is able to just be satisfied with one unga, mtu anasupplyiwa one unga time hizi ma campaign for 5 years and then gets a vote. I mean, unu expect mtapatiwa maendeleo. I mean, let's just get a little bit political. I mean, learn from OLKALAU. Chukueni lessons, mkae chini nawambianga, the new water as a community, whatever community you belong to, if all of you are able to gather, not all, because a majority, because not everyone has the brains, you have to also notice, si kila mtu ataona vitu the way mnafaa kuona, kwa sababu kuna vitu zingine tu ni clear as daylight. The more mko on the side that benefits you.
Mambo inaendelea kuwa ngumu OLKALAU. IEBC wanasema watu wanaongwa sana, watu wanapewa oda mingi sana, wataikatiza. Wanasema hata watapostpone hiyo election kama ikiendelea hivyo. Haki watu wa OLKALAU, hii ni rush time. IEBC wanasema watapostpone, order zikuje mingi, si ndio? Haki, lakini watu wa OLKALAU, hii ni mwaka yenu hii. Imagine nilisikia hadi kuna watu wa constituency nyingine wa jirani wamehamia huko, hata population ya OLKALAU imeenda juu. Imagine hadi economy imegrow. Haki si ma gas, si ma mattress, si ma riding boats. Eh? Kuoda kuoda. Eh? Hadi hiyo nini, gari ya moshi. Sasa gari ya moshi kwani eh? Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Yo, hakuna kitu inanibamba kaa kenye ina happen OLKALAU. Huko umepewa kila kitu, mtungi ya gas. Hata unasikia sijui nini, hata mama mboga anasema kitabu ya deni imeclear. Wamepewa stima. Sijui hata niliona kaboti imeletwa. Lakini kwa hiyo yote, usikie wanafanyiwa hivyo, wamepewa tu kofia tu nini, alafu wanaenda kwa opposition, huyo wa DCP akina Mutheu, wanawapea hizo do, waendelee kufanya campaign nazo. Ikiwa la UDA na lose wasee. Ni.
Hizi vitu zote zinapelekwa huko OLKALAU, na kama sio hii by election hawangewahi ziona. Hizi poles za stima Hizi matransformer na matank, hizi tank kwanza zimetoka Mbeere North, zilikuwa zimeenda kufanya kampeni huko bado. Zimeletwa sasa OLKALAU. Na kama sio hii, hawangewahi ziona. So by the end of this by election, kila mtu wa OLKALAU atakuwa na stima na maji. Hakuna mtu atakosa hizo vitu. Watu wa neighboring constituencies wamekuja kucamp huko kwa sababu pesa ni mingi. Na whenever there is a by election hapa Mlimani, government ina making sure haitakosa hiyo kiti, na inatumianga pesa mingi sana. Inatumianga a lot of money kwa ground ndio i make sure ime retain hiyo seat. Hakunanga kitu ingine. Sijui ni nini wanapiganianga hapa Mlimani, lakini kwa ground watu wanasema kula kwa Ruto, lakini kura kwa Kamau.
Kwambia hiyo ni trailer tu ya vitu zitafanyika 2027. Hiyo ni only trailer. Yani ni kama tu, vitu 2027 itakuwa noma. Itakuwa tu hivi. DCP tutakuwa tunakula tunaingia pale UDA, lakini sisi wenyewe tunajua tunataka nani. Who we want. Either one term or two term. Wewe unajua wewe kula bana. Because this is the only time you can only eat hii money. Na hii pesa bado msahau, it's our money. At the end of the day, because these people wakiingia huko, they don't do anything. They don't do anything. Kazi yao tu ni kukula kukula. So hata si wacha tukule. As a matter of fact, say next year, by next year by then inafaa tukue na certain amount yenye ni pesa yetu. Like yani kila mtu ako na worth yake. Ufai kupatiwa 50 bob, unapanga line ya 50 bob kufanya nini? Mtu akitaka kupatia 50 bob unamwambia no, stay with your money. Unaenda kwa kama ni pesa kidogo inafaa ikuwe 2,000. Kwa sababu these people have money, just imagine. They have money. Ni mchezo tu ndio wako nayo. So watu wa OLKALAU, at least mnatuonesha vitu zenye, yani mnatuonesha tu video za bora, mnatoa wapi video za next year OLKALAU? Yeah? Na nyinyi mnajua hii maneno, lakini ama ni watu kwa sababu ni watu wa mlima. Ni normal, lakini guys, it's crazy, but let's wait and see what will happen in 2027, and as you're waiting for what will happen on OLKALAU, otherwise tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget support the channel. See you in the next video. Goodbye.